So far, so good. I think we are doing well.
Junior secondary school teachers in Mwingi, Kitui County have vowed to stay away from schools until the government addresses their concerns. The tutors held peaceful demonstrations in Mwingi town, declaring that no level of intimidation will bring them back to school before their grievances are resolved. They have called on political and religious leaders to support them and amplify their concerns.
Tumembesa kusoma twasoma basari twatumembesa mbingi muno almost.
Tumekuwa tukiambiwa oh, mkikataa kwenda tunawafuta, tunawafuta. Haturudi shule, hatufanyi nini? Mtuajiri vile muliahidi. Miezi 12 imeshapita na imeshaisha.
Mtoto ako grade 6 au 7 ambapo huyo mtoto aendi shule. Angalia mtoto anakaa kwa plot, kwa nyumba. Kama ni msichana anapata mimba, kama ni kijana anaanza kubeba kukunywa bangi. Sisi wazazi sasa tunaendelea wapi?
Hawa walimu wameserve Teacher Service Commission for 2 years. Genuinely, you extended our service without our consent. Na sasa tunasema ya kwamba hawa walimu kama watapewa pesa zao, hawatarudi shule tena, hawatarudi shule, hawatarudi shule, na watoto wanaendelea kupoteza. Wala mnaambiwa watoto wanasoma, watoto wasomi. All teachers in Kenya. Na ningependa kuomba viongozi wote wa kidini, viongozi wote wa siasa, viongozi wote Kenya hii, tokeeni msaidie walimu.
In Kiambu County, junior secondary school teachers have criticized political leaders.